Wewe weka katamani huko huko na balaa yako.
We dada, mabalaa gani? Mimi mbona ndo kwanza nafika hapa, mbona sikuelewi?
Wewe ni nani?
Mimi ni Yusko. Vipi dada, mbona nimegonga muda wote alafu unaonekana kama una wasiwasi? Kuna shida gani?
Wewe haujaona watu wamepita hapo wanakimbizana?
Hapa? Mimi mbona sijaona mtu wote wanakimbizana?
Yaani wewe acha tu. Nilikuwa natoka zangu kwenda huko kwenye mishe zangu. Mara nafika hapo tu naona watu wanatokea huko wanakimbizana, nakwambia mapanga juu juu. Ikabidi nikimbilie ndani.
Yaani kwa kweli unanichekesha. Yaani watu wanakimbizana na mambo yao, wewe unashtuka, unakuwa na hofu. Hofu ya nini? Yawezekana wana mambo yao tu wanadaiana. Wasiwasi wa nini sasa?
Kudaiana? Binti mdogo kama yule ana madeni gani? Laiti kama ungemwona huyo mtu aliyekuwa anamkimbiza, usingethubutu kabisa kuongea hayo maneno.
Kwani huyo binti mwenyewe ambaye anafukuzwa yukoje?
Huyo binti ni mweupe, ana mwili mdogo mdogo, kavaa dera na kiremba cha njano kichwani.
Na huyo mkaka mwenyewe ambaye anamfukuza yukoje?
Kanyoa pala hapa, afu kunyuma kama na vinywele nywele vilivyobaki, hata simuelewi mimi. Yaani inavyoonekana ni mtu ambaye sio mzuri kabisa.
Umesema wameelekea wapi?
Umeelekea hivi.
Sasa hivi yani wameelekea hivi?
Sasa hivi ndio.
Kiukweli dokta, mimi sina la kukuficha kuhusiana na hili. Haya maradhi ya gono aliyeniambukiza ni mke wangu na sio mtu mwingine.
Samahani kidogo, twende taratibu. Naweza kufahamu unajishughulisha na shughuli gani zinazokupatia riziki?
Mimi ni msafirishaji, I mean driver. Naendesha magari ya mizigo mikoani, lakini pia kuna wakati mwingine tunaingia ruti za mpaka nchi za jirani kama Kenya, Uganda, lakini hata Kongo. Sometimes tunapata ruti ambazo zinatupa muda mwingi zaidi, kuanzia wiki 2, 3, hata mwezi, miezi miwili tunaweza kukuta sipo nyumbani. Lakini baada ya kurudi kutoka kwenye mihangaiko yangu, nimekutana na mke wangu na kutana na changamoto kama hii. Ikiwa mimi kule nilikokuwa nimejitunza vizuri na nikiamini na mke wangu pia amejitunza.
Sawa, mimi nimekuelewa vizuri. Lakini katika safari yako hii ya mwisho haukuwahi kulala sehemu wanazopokea wageni, kwa maana ya loji, gesti, maeneo kama hayo?
Ukizungumzia gesti au roji, ni maeneo ambayo sisi tunapumzika wakati tupo kazini, lakini tukiwa mtaani au kwenye miji tunalala kwenye roji. Na mara ya mwisho kabisa nimepata hitilafu ya gari yangu, nikalala katika kijiji moja hivi. Ni kijiji ambacho kina uhaba wa nyumba za kulala wageni. Kwa nikapata kagesti kadogo sana ambako hakana usalama kiafya, nikizungumzia kiafya kwamba ni hata mazingira yake sio safi. Ila nililala kwa sababu nina shida. Mashuka machafu yana ramani za uchafu kila kona. Ha? Lakini pia ukienda mbali mpaka wadudu wapo. Kwa unakuta unalala tu kusema nijihifadhi pakuche niende na safari.
Sawa. Sasa hapo hapo nataka nikuelekeze kitu. Na kwenye hili natumia nafasi yangu kama daktari kukushauri, kwa sababu sisi tunatibu na kutoa ushauri. Mara nyingi tulio wengi tunaamini kwamba maradhi mengi tunaambukizana katika njia za kingono, za kushirikiana kufanya tendo, hasa maradhi kama hayo ulionayo wewe ya gono. Lakini tu nikwambie kuwa yapo maradhi mengi yanaweza kuambukizwa kupitia nguo. Yaani mfano tunatolea kwamba hili shati langu kama sijalifua vizuri, nikikupa ukalivaa na nikawa na harara zozote, kwa maana ya magonjwa ya ngozi ikiwemo mba, fangasi zozote, unaweza kuambukizwa. Sasa ukiacha haya maradhi ya ngozi, yapo maradhi aina kama ya kwako wewe ulioyapata na mke wako, kwa maana ya maradhi ya zinaa. Yawezekana Katika moja ya sehemu uliowahi kupumzika kwenye safari yako, shuka ama taulo uliotumia katika kulala kwako inawezekana iliwahi kutumika na mtu mwenye maradhi hayo ambayo wewe umeyapata. Na kwa kuwa umesema kwamba hiyo gesti uliopumzika haikuwa salama hata kwenye mazingira ya vifaa vyake, kwa maana ya shuka uliokutana nayo ilikuwa chafu, wengine sio wastaarabu, unakuta wamelala, wanafanya mambo yao, wanachukua ile shuka wanajifutia, kama kuna taulo na wanafanya vitu kama hivyo wakiwa wanaamini kwamba wao ni watu wa kupita. Sasa kama wana maradhi yao wanaacha katika zile nguo, na inapotokea amekuja mtu mwingine akatumia zile nguo au vile vifaa vilivyopo pale, basi ni rahisi sana kuambukizwa. Siwezi kusema kwamba wewe umepata maradhi ukamwambukiza mkeo, ila amini kwamba inawezekana hili jambo likachangiwa bila hata kufanya ngono. Yaani maradhi haya unaweza kuyapata wewe ikiwa hujafanya ngono au kuyapata mkeo ikiwa hajafanya ngono. So kwa professional yangu ni kusihi wewe mwanaume kwamba ondoa ile dhana potofu kwa mke wako. Emka naye, zungumza naye, ili jambo mtalipatia muafaka na mtakuwa watu wenye amani.
Mke wangu hayuko nyumbani, na hii yote ni kwa sababu ya hili tatizo la gono. Nilihitaji kujua ukweli ni nani aliyemletea matatizo. Hakuwa na majibu sahihi. Kwa nilighafilika, nikatumia nafasi yangu kama mwanaume. Unajua inaumiza sana mtu unapokuwa unapambana, alafu mwisho wa siku unakutana na vitu kama hivi. Kwa hiyo katika ile hasira niliyoitumia, tumetoka tunakimbizana nyumbani, sijamuona tena mpaka sasa hivi tunazungumza.
Basi nikuombe kuwa mtulivu, wasiliana naye kwa njia ya simu, muite mkeo, kaeni mzungumze. Hii elimu nilikupa wewe naye nimempa. Tuache hasira, hivi vitu vya kawaida sana. Muhimu zingatieni dawa, tumia dawa, atumie dawa. Mtarudi katika hali yenu ya kawaida na maisha yataendelea.
Nashukuru dokta.
Karibu tena.
Asante. Haya. Unajua brother, tokea muda ule tumekutana pale nikiwa namtafuta mke wangu, sijamuona mpaka sasa. Sijajua labda ulikopita utakuwa umefanikiwa kumuona.
Labda nikuulize kitu. Kwani shida nini mpaka mnakimbizana kiasi kile?
Ni mistake tu za kifamilia. Lakini kwa sababu ni mwanaume mwenzangu, nikwambie tu kwamba mimi ni driver na kutoka kwangu nakaa miezi 2 mpaka 3 sijarudi. Hivyo basi nafikiri nilishindwa kumuelewa mke wangu kwamba labda yawezekana amepita huku na kule kapata magonjwa. Kwa hiyo sasa baada ya mimi kurejea au kurudi niseme, nikakutana naye, ndipo nikajikuta nina magonjwa ya zinaa. Sasa kila nikimuuliza jambo hili amekuwa akinipinga na kutokuweza kuniambia ukweli. Hilo lilinifanya nikapata hasira na kuanza kumwadhibu, na ndio kilichosababisha mpaka tukakutana pale. Sasa kakaangu, kama kuna sehemu umemwona, naomba unisaidie kwa sababu namhitaji sana mke wangu.
Kwa hiyo sasa hivi hasira zako zimekwisha mpaka unamtafuta? Maana nisije nikakusaidia kumtafuta na tukampata alafu kaniingiza kwenye matatizo ikaonekana mimi ndio sababu ya matatizo yenu.
Ukiona mpaka sasa nimeamua kumtafuta mke wangu, kiufupi nahitaji nionane naye tuyamalize mambo haya, kwa sababu tayari kuna mtu ambaye nimekutana naye na kanielekeza mambo mazuri ambayo yanaweza kanisaidia mimi pamoja na mke wangu kama tutakutana tukakaa.
Basi sawa, mimi nitakachokifanya, popote nitakapomuona nitakujulisha. Kikubwa ni kunipa mawasiliano yako.
Nashukuru. Namba zangu mimi ni 07 69 90 550.
Basi sawa, usiwe na wasiwasi, mimi nikifanikiwa kumuona nitakujulisha.
Asante.
Haya.
Baba, tangu mara mwisho ulivyokuja kwa mama, mbona hukurudi tena? Kwani kuna shida gani?
Sikurudi tena kwa sababu mama yako hakuhitaji niwe naye karibu. Ile dhamira yako ya wewe kutaka kutukutanisha sisi, naona yeye anaenda kuifelisha. Bado anajiona na hasira na mimi.
Anavyoniona anahisi anakumbuka yale ya zamani. Ni hivyo tu.
Baba, lakini wewe si unaijua dhamira yangu?
Mwanangu, najua dhamira yako wewe ni mimi kunikutanisha na mama yako na tuwe karibu kama itawezekana. Mimi sijaacha kufanya hivyo, bali mama yako ndo anayenikatisha mimi tamaa. Lakini kwa sababu Waswahili wanasema muhitaji hanithi la ukama rijali, mimi nakubali kujishusha kwake, niweze kuwa chini yake ili tuone kama kuna uwezekano wa yeye kuwa sawa na mimi. Najua ili watu wawe karibu, wawe pamoja, iwe marafiki wa kawaida au marafiki wa kimahusiano, kuna mmoja lazima awe chini ya mwenzake. Tofauti na hivyo, wawili wakishindana hawa wanakutaka kuonyesha ubabe, taswira ya ujuaji katika ushindani, hakuna mahusiano mema, iwe mahusiano ya kirafiki, iwe mahusiano ya kimapenzi. Nitafanya hivyo mwanangu. Mimi nipo tayari kujishusha kwa ajili yako wewe.
Sawa baba, nimekuelewa, lakini naomba ujitahidi kadri ya uwezo wako ili uweze kuwa karibu na mama. Mi nahitaji umuoe.
Unadhani mama yako anaweza kuwa tayari kuolewa na mimi wakati ana maisha yake na yule mtu mwingine?
Hata kama baba, kumbuka kuwa mimi nahitaji nyie muwe kitu kimoja. Mimi nimemisi sana kuwaona mkiwa pamoja.
Sawa, mimi nitajitahidi kufanya vile unavyotaka na naenda kutii sheria bila shuruti kwa hayo maagizo yako, lakini ombi langu kwako, jitahidi hata wewe kukaa naye na kuzungumza naye, mshawishi, mweleze kama ambavyo unanieleza mimi, mfanye yeye ajione kwamba anastahili kukusikiliza wewe ili liweze kutimia lile unalotaka wewe. Mwambie kwamba wewe una shida ya sisi kuwa pamoja, si umenielewa?
Nakuelewa baba, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Kuwa makini sana kwenye maisha yako. Nakupenda sana mtoto wangu.
Nakupenda zaidi baba yangu, tena zaidi ya sana.
Nikisema nakupenda namaanisha nakupenda. Sawa mwanangu?
Sawa.
Tutawasiliana.
Haya baba.
Haya.
Bye.
Bye tu.
Shemeji, rafiki yako hayupo. Natoka ametoweka, sijamuona.
Atakuwa ameenda wapi?
Mimi nimekupigia simu wewe nikiamini atakuwa yuko nyumbani kwako.
Shemeji, nimekuja hapa ili niweze kuonana naye. Mimi na yeye kuna vitu tulikuwa tumevipanga. Sasa atakuwa ameenda wapi?
Mimi na rafiki yako tuna changamoto. Baada ya mimi kurudi kutoka safari zangu, kama unavyojua, mke na mume mkiwa mjakutana na muda mrefu, lazima mshiriki. Baada ya kushiriki ndipo ilipoanza tatizo. Nikajikuta nimeambukizwa magonjwa ya zinaa, namaanisha gono. Hilo lilinifanya mimi nikapata jazba, kwa sababu niko kuwa mimi nimejitunza vizuri na nikaamini kwamba mke wangu amejitunza vizuri, lakini baada ya kukutana naye tu nikaanza kukutana na dalili ambazo sizielewi. Hilo lilipelekea mimi na yeye tukaleta shida kidogo, tukaletiana shida, tukagombana, ndio chanzo cha yeye kuondoka. Na kuondoka kwake mimi nikajua yuko kwako.
Hapana, nyumbani kwangu hajafika. Sasa kama akapotea, nenda akatoe taarifa kituo cha polisi.
Usijali shemeji, hili swala mimi nitalishughulikia mimi mwenyewe. Naamini naliweza na mke wangu atarudi hapa. Ila kama utamuona huko kabla yangu, naomba unijulishe pia.
Sawa, hakuna shida shemeji.
Ulikuwa unaongea na nani kwenye simu? Ya kupasa ukumbuke kitu kimoja. Wewe ndio ulioniomba kwamba unaomba kupumzika hapa kwa muda. Sijui kama unakumbuka hilo. Sasa hii unapokuwa unaongea na watu kwenye simu alafu nikikuuliza hutaki kuniambia unaongea na kina nani, itakupelekea wewe usababishe mimi nishindwe kuwasaidia watu wengine ambao watahitaji msaada wangu. Alafu sio kila kitu kinachotokea katika maisha ukichukulia serious sana au ukiweka akilini sana. Hapana, vitu vingine chukulia kawaida, kwa sababu vinamtokea mtu yeyote katika maisha. Sasa hebu niambie, ulikuwa unaongea na nani kwenye simu?
Hata nikikwambia haitosaidia kitu chochote. Alafu unavyosema kwamba navyoongea na simu nitakufanya wewe uogope kuwasaidia watu wengine. Wewe una msaada? Kuna msaada wote ulionionyesha mimi? Msaada gani ambao unamfanyia mtu alafu unahitaji mshahara wake ngono? Huo ni msaada uliomfanyia mtu? Na aliyakuwa mimi nilikwambia kabisa mimi nina maradhi, lakini hukutaka kunielewa. Yaani tamaa zako za kimwili zikakupelekea wewe kunifanyia vitu vya ajabu. Hivi unajielewa kweli wewe?
We mwanamke, hebu jaribu kuheshimisha mdomo wako. Hivi unatambua hayo uliyoyatamka hapa ni matusi? Unachukia ni lugha za kawaida tu ambazo unaweza kuongea sehemu yoyote ile. Unayeongea naye mbele yako hapa ni mwanaume, alafu mwanaume lijali. Kwa hiyo sio kila kauli unayoweza kuitamka ukaitamka mbele yangu. Hapana.
Mwanaume ukawa wewe? Yaani mwanaume hata mshipa aibu tu hauna, alafu unajiita mwanaume. Unariski maisha yako kwa vitu vya kijinga.
Sawa, isiwe ugomvi. Na kuruhusu uondoke kwa hiyo.
Sawa, naondoka, lakini kaa ukijua kuwa ili naondoka nalo. Si ulikuwa unataka kujua nilikuwa naongea na nani? Utajua sio muda mrefu kuwa nilikuwa naongea na nani.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kalowana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila mama na Ilala. Nakipita na wewe leo kesho wala baliana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana.